Wakati Mahakama Kuu Zanzibar ikiwa katika shamra shamra za maadhimisho ya wiki ya sheria, familia moja huko Mbweni mkoa wa Mjini Magharibi imelalamikia kutofuatwa kwa uamuzi wa Mahakama ya Rufaa Zanzibar juu ya rufaa namba 10 ya mwaka 2018 iliyowataja ndugu Ramadhan Sungura Manyamu na mwenzake Ramadhan Tobi Ndege aliyesimamiwa na Bi Zaituni Juma Mshimba kuwa ndio wamiliki na watumiaji halali wa eneo lililokuwa na mgogoro wa muda mrefu huko Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Familia hiyo imeiambia KTV TZ Online kuwa tangu rufaa yao iliyoendeshwa na Mheshimiwa Abraham Mwampashi kufikia hukumu mnamo mwaka 2018 imekuwa ikipata wakati mgumu na kikwazo kikubwa toka kwa kamisheni ya ardhi, ambako licha ya kulipia gharama za kupimiwa eneo lao ni takriban mwaka na nusu sasa hawajafanikiwa kupimiwa na kuendelea kulitumia eneo hilo lililokuwa katika mzozo tangu mwaka 1999, huku wakihofia ukiritimba wa watumishi wa kamisheni huenda ndio unaopelekea hali hiyo. Mara tu baada ya kupata taarifa hizo, KTV TZ Online tumetembelea eneo la tukio na kwanza tumezungumza na mmoja wa wamiliki wa eneo hilo.
Mimi ni Ramadhani Sungura Manyamu, nalifika mwaka 51, 52 nikaanza kulitumikia shamba lilo, zamani linaitwa agriculture. Kendelea na makazi mpaka miaka yote hiyo ndo niko pale pale. Sasa baada ya mapinduzi kumalizika mapinduzi, nikapewa sehemu hiyo
Na nani?
na serikali agriculture, wakubwa wa serikali agriculture. Tukapewa eneo, tulikuwa watu wawili, mzee mwenzangu Ramadhani Tobi. Tukapewa mabanda sito na ofisi na sito, na kisehemu fulani kile ikawa chetu, tukapewa. Sasa baada ya hivyo, mwaka sikumbuki, ikaanza kesi 99 mwezi wa 10 ikaanza kesi
Kesi ya nini?
ya hapo eneo, katokeza mtu anadai ni kwake. Tukaanza kuingia maofisini mpaka ulayani tukafika, mpaka wizara ya ardhi tukafika, yani mpaka kwenye haki ya binadamu tukafika. Mimi na masikitiko makubwa sana kunyahanya mtu hivi hivi tu, mpaka mahakamani ikaamuliwa, wakapewa wao, tukakata rufaa, tukaendelea na kesi, tukapata haki yetu. Sasa na masikitiko wale sehemu ya jaji akaagizia kama watu wende waje wapime, ofisi ya ardhi ije ipime, akipaka leo mpaka leo haijafika. Na masikitiko makubwa sana. Mimi sehemu yangu nishapata kihalali kabisa, sikumnyang'anya mtu, nipewa na serikali ya kikoloni zamani agriculture. Kumbukumbu wangu ndio hiyo.
Ni hatua gani zilizofuatwa katika kuhakikisha uhalali na kufikia kupimiwa kwa eneo hili? Ndugu Khatib ni msimamizi na mtoto wa mzee Ramadhani Sungura. Yeye anatuelezea hatua walizochukua mwanzo hadi mwisho walipofikia katika kufuatilia upimaji.
Hali hii nilivyofahamu mwanzo, tulianzia kwenda katika Tume ya Haki ya Binadamu, na kule Tume ya Haki ya Binadamu ilifuatilia kwa kiasi, lakini pia tukaona kwamba hakuna kilichokuwa kimechukuliwa chochote. Baada ya hapo hatukuridhika na yale maamuzi yaliyotolewa na Tume ya Haki ya Binadamu. Wao wakatushauri kwenda kufungua kesi kuipeleka mahakamani. Tukipeleka mahakamani, tukipeleka katika mahakama ya ardhi, ikenda kwa kiasi muda uliokuwa umekwenda, na kule vile vile tukwa hatukupata mwafaka wa maamuzi yaliyotolewa kule, hatukuridhika. Ikabidi tukaikatia rufaa kuipeleka Mahakama Kuu.
Tukapeleka Mahakama Kuu. Mahakama Kuu kwa bahati nzuri iko shupavu, wako hodari na wako vile vile katika maamuzi mazuri, na pia wako katika uamuzi hasa wa kuangalia haki ipo. Hawaangalii sura wala haangalii jinsia ya mtu wala haangalii ukubwa wa mtu wala haangalii udogo wa mtu. Kule inafuatwa haki na sheria. Katika kufuatwa haki na sheria kwa moja kwa moja mahakama kwa kupitilia uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ile mahakama imetupa ushindi sisi. Na ushindi umepatikana si kama labda kwa upendeleo, ushindi umepatikana kutokana kwa mujibu wa uhalisia na vielelezo halisi vilivyokuwa vimesababisha ili sisi kutupa ushindi.
Ni eneo lenye takriban mita 100 hivi za mraba, lakini eneo hili ndilo ambalo linahusika katika kile tunachokizungumza siku hii ya leo. Waliolalamika zaidi ni Bwana Ramazan Sungura Manyamu na mwenzake Ramazan Tobi Ndege, ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakiishi hapa tangu mnamo miaka ya 50, lakini walipewa kihalali eneo hili na wakaishi. Lakini kilichowasumbua ni kwamba watu ambao wanawafahamu walifika katika maeneo haya na kusema kwamba eneo hili ni la kwao, lakini kilicho kikubwa zaidi ya yote ni kwamba kesi iliyosimamiwa na kuendeshwa na Mheshimiwa Abraham Mwampashi ilionyesha kwamba wawili hawa ndio walioshinda na wanastahiki kupewa eneo lao. Bado mpaka sasa hakuna maamuzi yoyote yaliyotoka Kamisheni ya Ardhi kuja kuwapimia na kuwakabidhi eneo hili. Umewasikia wenyewe wakizungumza, lakini kikubwa zaidi tunategemea kutoka kwako utupatie comments basi chini ya video hii na kutueleza ni nini mtazamo wako au unashauri nini kiweze kufanyika ili wawili hawa waweze kupata haki yao. Hatuna la ziada. Naitwa Masoud Maganga